Bei ya bidhaa mbalimbali imeonekana kuwa ya kawaida tofauti na kipindi cha miaka ya nyuma, hasa msimu huu wa sikukuu, licha ya wananchi kulalamika kuwapo na hali ngumu ya upatikanaji wa fedha. Taarifa ya video ya Kilibaha inasomwa hapa studio na Faraja Kiongole.
Channel 10 ilitembelea katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kupata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wananchi waliokuwa wakifanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Idi, ambapo wamesema bei ya nguo ipo juu ikilinganishwa na msimu wa sikukuu hiyo mwaka jana, jambo linalowafanya washindwe kumudu gharama. Aidha, upande wa wauzaji wa nguo eneo la Kariakoo wamesema hali ya biashara iko wastani, huku wakikanusha madai ya kupandisha bei ya nguo katika msimu wa sikukuu na kwamba zinauzwa kulingana na ubora na viwango vya nguo.
Mwaka huu mimi naona kaa kidogo afadhali kuliko miaka yote. Upatikanaji ni mgumu, lakini kidogo ni afadhali. Upatikano wa pesa mwaka jana kwa mwaka huu, naona pesa kupatikana kwake ni mgumu sana. Sijajua tatizo ni nini. Na hata nguo bei ile ile nguo, ila sema kipindi cha sikukuu nguo zinapanda sana, lakini hali ya uchumi ni ndogo.
Biashara nashukuru kwamba inaendelea vizuri, lakini sio kwa sababu kadiri miaka inapokuwa inapanda hivi biashara kidogo inaporomoka kutegemea na mazingira ya uchumi, lakini riziki tunashukuru tunazipata.
Kipindi hichi ndio kipindi cha ofa na wateja wengi ambapo wenyewe ambao wanataka kitu kizuri, kwa hiyo inategemea na material.
Faraja Kiongole, Dar es Salaam.
Ukosefu wa mabweni.